Kuna maboma tukiminus huyu mama leo, tuseme boma minus huyu mama, hiyo boma hakuna. Ni kweli? Hata wewe unakaa kusema nikijiondoa hapa atakufa. So today we want to celebrate your efforts. Hata kama hakuna mtu ambaye kukusherekea, wewe jisherekee leo kusema kama sio mimi, hii boma, huyu mtoto angekuwa hapa. Uzuri hawasikii. Na msiende kunisema sasa. Na ukirekodi ukifika hapo umute. Sasa akienda kusikia. Mama ni nguzo kwa jamii. Na tutasema leo ile mambo inahusu sisi wa mama. Iko sawa? Sasa tusome tu neno dakika moja, niseme machache, we wrap up, alafu tuambie ile maswali kidogo walisema ambayo inawahusu. Alafu kama nyinyi pia mna maswali kidogo ama una neno unataka ongezea, tuongezee, alafu we call it a day. Si ni kweli? Hata tukiongea the whole day na mahali wewe umetoka si ni mbali. Si ni kazi ile umefanya tu, tunataka kukumbushana tu, lakini kweli kabisa si unafanyanga. Unajua hata nilisema kwa hii maisha hata ya ndoa, hakuna mtu alipelekwa shule jinsi ya kuenda kukaa huko. Kila mtu kwa ndoa ni expert. Vitu watoto wanafanya, nani alipeleka shule unafanya hivi ndio mtoto apatikane? Si hata wewe ulijipata ukikuwa expert sana na hujui nani alikufunza. So hivi ndio unaona hapa hakuna mtu expert, wote tunasaidiana mawazo. Kwa hivyo Mungu awabariki kwanza tena kwa kukuja siku ya leo. Ilikuwa rahisi sana utumane dada ya mama yako. Hata nikitupa macho hivi kuna watu wenye si watoto si yao. Kweli kabisa alitumwa. Sasa kama ulitumwa, tulia, peleka notes kwa huyo mama. Lakini ambia huyo mama tunampenda. Amen. Kwa hivyo wewe kwanza kwa kukuja, hiyo imeonyesha 100% unapenda mtoto. Akondai yako kwa nini? Hata kama anapata hii simu yako, hata kama hakai vizuri simu yako. Sasa tumekuja kwa jina la Yesu. Kwa hivyo neno inasema Mungu akarudi kando na kutubariki wa mama na kusema na uzao wa tumbo lenu libarikiwe. Sema amen. Mungu alitupeleka kando akatupea baraka unique. Baada ya kutubariki wholesale, Mungu akatupea yetu retail. Na kusema uzao yote wa tumbo lako limebarikiwa. Na ndio anakuja hapa anasema watoto wote ni urithi kutoka kwa Mungu. Tena hawa ni baraka yako, ni thawabu kwako. Na akasema heri yule mtu ambaye ana watoto, pondo lake limejaa, maana wakisema kuna adui watakusaidia. Kama kuna kitu Mungu anaita baraka kutoka Genesis mpaka Revelation, sio pesa yenye uko nayo kwa account, sio mashamba, sio mzee. Mungu anaita watoto peke yake ni baraka. Kwa hiyo unapoona watoto wako, that is your blessings. Hata kama sina pesa, niko na baraka. Hata kama sina jina, mimi naweza itwa mama mbarikiwa kwa sababu tayari Mungu amenipa baraka. Kwa hiyo it is not money, it is not land, it is nothing, it's not business, but when you have children, you have a blessings. Unaona Mungu anatubariki wa mama kusema na uzao wenu mbarikiwe. That is why mama ana uwezo ya kushika itumbo na kusema wote waliotoka hapa hakuna hata mmoja atapotea. Umesikia? Mama anaweza omba na uchungu na aseme wote mliolala hapa hamtapotea katika jina la Yesu. Mama ana uwezo ya kushika tumbo na kuomba, maana ilibarikiwa, na kusema Mungu, ulichobariki hakuna mtu atalani, ulichobariki hakuna mtu atalani. Sema amen. Umaisikia kuna mahali Mungu alisema na mbegu ibarikiwe. Si alibariki uzao? Upate mzee kwa maombi akisema katika jina la Yesu na bariki. Utaona hiyo maombi. Hiyo maombi unaona kama itaenda kweli? Lakini mama akishika tumbo na Yote shika hapa. Ile chekikuyo yu. Mabet akot agenge. Makibole chu. Kale hii mabetos. Amen. Nimehubiri kumbe hii si crusade mnamo. Hii mnanitempt. Sasa wamama kwa sababu tayari wamebarikiwa na wanaitwa barikiwa. Sema amen. Sasa unapoona usione hasara, usione laana. Angalianga unaona baraka. Oh, haleluya. Wakitembea kwa mlango sema amen, wamebarikiwa. Hata kama wanisikii saa hii wamebarikiwa. Hata kama waniheshimu, hata kama hawajui wanapata hii kwa shule. Maana Mungu alibariki kutoka mwanzo. Sema amen. Kwa sababu mambo mengi imesemwa, tuimalizie yetu kwa kusema neno la kwanza tukiwa wamama, and as we celebrate Mother's Day, kuna kitu nataka tuniombe ya kwamba tunapoishi na wasichana wetu tusafiri pamoja. Let us grow with our children. Tukue na watoto wetu, kugrow. Umeelewa? Mtoto anapo grow, experience also that. Usijiondoe kwa maisha ya mtoto. Unajua kuna wamama wanakaanga ni kama wako walikuwa wasichana. Hata anapoongelesha mtoto anamwambia, unataka umalaya? Unataka kuzaa ukiwa na 17 years, alafu lakini akiulizwa ulizaa ukiwa na ngapi? Imagine mtoto amefika 17 years na dunia ya simu, dunia ya pornography, dunia ya TV na hajapata mimba. Wewe bila simu, bila chochote ulizaa na 15 years. Nani amejaribu? Nani amejaribu? Barua tu iliandikwa miezi 3 lakini bado ulianguka. Si hao watoto wamejaribu. Sijawapigia debe, lakini I want to see our children as a blessing. Hata kama ulirepiwa ukazaa huyo mtoto, asante alizaliwa. Hata kama ulizaa nje ya ndoa, ona huyo mtoto akiwa baraka. Sema amen. Hawa baraka yetu ndio tunaongelelea leo. Na kwa hivyo mtoto anapo grow, ninaweka kwa Kiingereza be involved, grow with your child, involve yourself in the growth of your child. Kuna watoto wanakaa yatima na mama hapo. Hatukatai, you are very busy huko kwa soko. Na mama wenye mnafanya soko, kama kuna kazi ngumu niliwahi fanya ni kazi ya kukua soko. Mama mwenye ako soko, usipochunga kupatikana kwa mlango ni ngumu. Si ni kweli wa mama? Lakini kile nifurahia na wamama wa soko, hakuna mama wa soko mwembamba. Ukiona mwembamba kwa soko, ujue hajauza sana, ama ndiye anaanza maisha ama afurahi. Ndio mama wa soko anaketingi tu na uji ikipita mpaka wanajua kikombe ya Jennifer. Nasema yani wale wa mayai inapita konga ngapi? Haijafika lunch. Watoto wetu wanapo grow na program zetu inapokuwa mingi, naomba kwa jina la Yesu, let us get time for our girls. Getting time for our girls ni kwamba kwa program yako ukuwe na wakati utakaa na mtoto. La sivyo TV itakufunzia mtoto, simu itafunza yeye, waongezee majirani, utafika mtoto yako anakusengenya na adui zako. Na mtoto ndiye anapeana taarifa yako kamili. Na hakuna vita mbaya kama vita yako na watoto. Afadhali upigwe vita nje, lakini sio kwa boma. Ni kama mzee aende akuseme center, hata usimame juu ya posti ya stima, hakuna mtu ambaye atawahi kukutrust. Kwa hivyo watoto wetu wanapo grow, mtoto anapouliza swali, hata kama ni ya ujinga mama, jaribu kujibu hiyo swali ya mtoto. Watoto wanaaminiki mama yangu anajua kila kitu. Mtoto anapokuuliza mama, ni mbaya kukuwa na boyfriend, usianze ehe, ndio umeanza. Ndio umeanza. Jaribu kumwambia kwani boyfriend nini kani kana kwamba hujui. Teremshanga pressure kidogo ili ugrow na mtoto. Na akisha kukuuliza hivyo, amekutayarisha mawazo ya kwamba wakati wowote Naweza kuwa na rafiki. Na wakati mtoto anakutayarisha, anajaribu kugonga mlango hivi. Akiona mlango imefungwa, kile wanafanya wanafunga kitu inaitwa gate valve. Na utaoperate kwa nyumba kama drama, kama video. Iko mtu hii nyumba na nitawahi pigana. Na nimewahi sema watoto wanakuambia. Unakaa drama kama video. Kwanza unakaanga mwenda simu kwanza kwa nyumba. Mpaka watoto ukikuona kuja anaambiana mwenda amefika. Do you know teachers, we are parents, even they don't know their children completely. I have a mother somewhere, mtoto amefika form 2, ajuangi maisha ya mtoto yake na kuanga aje. Because wanaonana na mtoto technically, mtoto akifika sitting room, mama akiwa sitting room, mtoto ameenda bedroom. Mama akifika bedroom, mtoto ameenda jikoni. Wanapitana. Wanakaa wake wenza kwa nyumba. Na imefika mahali mtoto anamwambia mama, shughulika na yako, maisha ni yangu, shughulika na yako. Na inafika hapo unajiambia kwera, si ni meza. Wakitaka kukufa wakufe. Ukisha surrender your children to anybody, that is hapo ndio tumesema kama mwenye kubeba baraka umewaachilia baraka yako. Na kwa hivyo tunaporudi leo kuwashikilia watoto wetu, kuwa na mtoto yako, grow with your child. Am I communicating? Anapoenda step form 2, hata wewe ingia form 2. Ai, kwa mawazo. Akiingia form 3, jua ni nini iko form 3. Akiingia form 4, jaribu kujua challenges ya form 4. Mashaitani ya primary sio mashaitani ya high school. Na mashaitani ya high school wale tumeenda university sio mashaitani ya university. Sasa wewe ukijidanganya kwamba ni Mary, ni Sharo ule wa primary, things have changed. Grow with your child. How do you grow with your child? Have time with your child. Kuanga na wakati mama. Na mtoto akikuongelesha, funganga mdomo, shikanga hivi. Nilipata mama moja akiimba, nifundishe kunyamaza. Nikamwambia, mbona unasumbua Mungu, si unyamaze tu. Niambia pastor, najaribu kunyamaza lakini najipata nimeongea. Watoto husumbua, hatukatai. But at the end of the day, you are the solution of that children. Wewe ndio utaamua vile hao watoto wataishi. Ni kama boma tu. Wacha niseme akina baba wakiwa hapa. Mama akiamua hii nyumba itakuwa ya amani, hata kama mzee anakunywa pombe, hata kama amelewa mpaka hapa. Mama akisema hii nyumba tutafurahi, kereke. Hii nyumba hakuna stress, haitakuwa na stress. Lakini mama akisema hii nyumba mtajua mjui. Hata kama mzee analeta kila kitu, hiyo nyumba itakaa jehanamu. Unajua mama anaweza amua kukoroga kila kitu, hata kama nyumba ni mzuri, pesa iko, koroga anaishi juu, anaweza tembeza hiyo nyumba na anasema nitawatembeza hii nyumba, mtajua. Mama, unajua hii macho sisi tuko nayo, nilifanya research, macho ya mama hii, kwa wanaume macho ni macho moja, lakini sisi macho moja ni tano kwa ndani. Mama ana uwezo ya kuchapa mtoto kwa macho. Wageni tu akiwa unaona mama anarusha mtoto hivi macho. Unasikia tu mtoto peke yake, mama usinichape. Acha kuchapa. Communication kwa macho. Ya pili, mama ana uwezo ya kupenda mtu bila kuongea kwa macho. Hiyo wazee najua wanashtuka. Hii vitu tunabeba sio brigoli hii. We communicate. Ukiona mama akifunga macho hivi, alafu afungue pole pole, nikusema I love you. Ni vile tu ameshikana aki wazee. Na kwa sababu wewe una uwezo ya kudetermine the temperature of the house, you can decide how you want your children to grow. Kuwa na hawa watoto wakiingia kwa challenge fulani, jiingize kwa hiyo viatu. Mtoto akisema nimeongeleshwa, ingia kwa hiyo viatu.
Usianze kutusi na kutoa manguo, hautawahi ambiwa. Oi, oi, oi. Kuna wamama hawaambiwi siri na wasichana. Sijui ni kilete njai kutito. Mdomo ilichomwa na chai. Yaani mtoto anamaliza kumwambia mashida nimepitia hivi. Yaani saa hiyo mdomo imefanya hivi, aende amwambie mama wa kibanda. Mwambie unaona tu niko hivi, ni Mungu. Huyu mtoto vile vitu ameniambia. Sasa mama mwingine anaitwa kuja. Kuja sikia uondo, taarifa kamili. Na yenye unatoa ni kuhusu mtoto yako. Kesho mtoto akitembea kwa village anakaa ni kama alitolewa nguo. Maimana? Mtoto amekwambia siri zake yote. Wewe badala ungekuwa kaburi ya maneno ya msichana yako, unakuja ku break the news kwa baba. Amwambia kisaba ni nyali tunahisi ile ya kuondoka. Watoto wamekuwa watoto. Mzee anasema. Na unajua vile wazee wanaulizana na macho. Sijui kwa nini hawaulizangi. So sitaki uchokozi, si chakula lunch. Sasa ukibreakia news mzee, kesho mtoto ajue baba alijua. Umeua self esteem ya huyo mtoto kukaa kwa mlango. Wa mama mtoto akikwambia siri zake, kuwa kaburi ya maneno yake. Nimesema vizuri? Hata kama anakuambia tulilala na fulani, uliza tu na results. Akwambie kwera maana maikusika. Wewe enda ukisema Mungu asante kwa kuendesha risasi. Sasa ita mtoto mwambie mtoto yangu nakupenda. Hata akistaki chomba kwako, usiende kutoa nguo kwenu. Umeua uchomba marafiki ya huyu mtoto. Mnanisikia kweli? Siri ya msichana ni wewe utaifaa. Na mtoto akijua mama anawekanga siri, utaambiwa kila kitu. Vile uambiwi ni vile ulisema ile kitu. Ulifanya ile kitu. Halo? Kwa hivyo tunapogrow na watoto yetu mambo ni matatu, wekea hawa siri. Wasichana wanapenda sana mtu yule anawekea hawa siri. Kwa nini hao walimu wanaambiwa vitu nyenye mwambi wangu? Kwa sababu huyu akiambiwa asemangi kwa assembly. Ama mnatangaza? Ilikuwa mpaka mtoto anakuja kuambia mpaka yote ile leo vitu ile tulisikia, ile vitu mnafanyanga nyumbani iko kwa meza ya madam. Yote. Anakuja anaangalia mtu wa kutrust, anasema kwera, no trusted person. The only trusted is Madam Sarah. Anaenda mwambia hii. That is why mkikuja shule na mtoto, mtoto anaambiwa tutoe mama yako. Mtoto anasema toeni mama ndio niseme maneno. Very good. Umeitolewa. Mbona mnakaa suspects? Maana mtoto anajua, mama akijua nimekufa. Lakini kuna mtoto anasema wacha tu niseme mbele ya my mom. My mom is my only mentor. Tukileta wasichana wenu hapa tuite who is your secret keeper. Sijui tukuje tujaribu leo. Tuwaulize nani una trust anaweza kukuwekea siri. Unajua siri ngapi ya mtoto yako mama? Mnajua siku yenye alianza kunyesha? Mnajua siku yenye alibreak virginity? Mnajua ako na nani kwa sasa? Vitu na unajua hiyo story nawaambia kuna mtu mahali anajua story yote. Kwa sababu aliambia mtoto ukiniangalia kutoka nywele mpaka miguu nitawekea we siri. Na huyo mtoto akatrust. That is why wakati uliolewa ukifikirianga hivi kuna ujinga ulifanya yenye unasema na nilikuwa mjinga. Ulipopata mwanaume ukamwambia kila kitu. Penye zao unasema mjinga mimi. Kuna kitu uliwahi fanya yenye ukijiangalia unasema kiamua ine nilikuwa nasema nini? Maana mtu alikwambia ni mimi na wewe peke yetu. Niambie kila kitu usiogope. Ukaanza kuropoka mwaka wa 99.
Wakati mtu yeyote anasikia anapendwa, hapo ndiye anapeana moyo wake. Hata huyo mtu ndio ukakubali akusalishe mtoto, ulimpenda. Makicham kile kwera ogoini ninampea. Mnakaa innocent. Kwa hivyo how to journey with your child, nimesema jinsi ya kugrow na mtoto yako, wekee siri. Sio nimesema? Ya pili, unapowekea mtoto yako siri, usisahau kuonyesha mtoto mapenzi. Nani hataki kupendwa kweli? Kabisa, hata shosho ile ana meno anakaa hivi. Unasikia anasema hapo huko kotola hapo cha muje mkinisalimia. Sio salamu anataka, ni mapenzi. Hata hakuna mwanamke hapendi kupendwa. Hata mwingine mara mingi kile inatufanya tuingie kwa mambo ma relationship, hata kwa ndoa, uko kwa ndoa na uko kwa mambo yako ngine, ni kwamba yule ako na wewe unasikia atakupenda ya kutosha. Ishindwe, najua mfanyi. Mnakaa watakatifu mbinguni mnaenda nyinyi. Ubibima. Wakati unapata mtu anakuambia asai na ukuambia I love you, iko eneo mama. So unasikia kama mzigo imeanguka. Na kukuambia nimekupea my shoulder, cry on it. Hey. Why? Sikia vile mama anasema why? Yaani akwambie lilia, hii ni mabega yangu, lia vile unataka. Hey. Lila wewe mami, kwera. Acha nilie ya 2002. Utabu njiore nalia ni because kuna mtu ameifungua mikono. Hello? Kuna mtu amekufungulia mkono na mnaenda kuambia asante. So unasikia kama umetulia. Amen. That is why nilifunza wamama nikawaambia mara mingi akina principal wenye mko hapa, wamama wengi wameolewa na wanaume wawili. Breaking news. Kuna mzee inakuanga iko kichwa hapa. A caring man. Very sober, ametengo roitani. A very concerned. Nakwanga hapa. Yaani unaamini siku moja atafika. Yaani unakaanga hivi unajua ni kama kuna mtu mahali atawahi fika, very concerned, so loving. Si ni kweli wa mama? So caring. And itepche kole nguni mtu ngaitu chini chamin mwenye anakupenda, whoever is valuing you. Si tuongee wa mama. Ndio mnakaa innocent kama watoto wenu. Na niliongelesha watoto walikaa tu kama nyinyi, very concerned. Alafu kuna hii ingine anatembea na longi. Wazee ngapi? Yaani kuna bwana yako, alafu kuna bwana yenye iko kichwa hapa. That is why wanaomba wamama kwamba try to reconcile the man in the mind and the man in the trouser. Usipokutanisha utaishi na wazee wawili. Kuna yenye iko kichwa yenye sijui iko dunia gani na kuna hii. Maana nimefanya research, hakuna mwanaume loving, very concerned, caring, msafi, hakunanga. Hakuna mwenye alikuja na packages yote. Unapata mzee ananyamaza lakini aprovide. Mwingine analeta vitu lakini ni mwanyaji. Ishindwe, sio wenu, naongea wenye wako nje. Mwingine pesa kweli inaletwa lakini hako na mpango za kando. Mpaka mama anasema sasa pesa inanisaidia nini? Kama mtu anaweza nidanganya. Unapata mwenye adanganyi kabisa, aleti chochote. Kama naongea dunia gani, si ni kweli? Inyoru nikachamin kuchamin lakini maibu ki. Kwa ile sasa kwani tutakula mapenzi kwa hii nyumba? Mtu hata akinipenda na alipi watoto fees. Alafu yule mwingine apendwi analipiwa fees lakini mpango za kando ni mingi. Hakunanga mwanaume ako na full package mami ako ichek. Une nengungo? Yako hapo aje? Sasa ndio huwa nawaambia hawa, kile kinafanyika, ikishafanyika hivyo, accept the results. Amen. Okay, kumbe tu anaongelea kuhusu kugrow na watoto wetu, wachana na hao wazee, hata wako hapa. Sasa nimesema penda mtoto. Fungua mikono yako kwa ajili ya msichana yako.
Hata saa ile mtaenda kusalimia, hapana salimia hivi jamaa. Faida ya kukaa mbele unatumiwa kama example. Kuja hapa. Sisi ni MOTHERS DAY. Hapana salimia mtoto hivi chero wera. Hiyo ni salamu ama ni kuchapwa? Wera chero. Kama mama, fungua kifua yako kwa ajili ya mtoto. Kama kole agele. Na ikiwezekana kaa kidogo na yeye. Kuna mama sio anafukuzwa na shetani. Na ni msichana yako. Eka soma, kule no cheptani. Valentine imelinda sai Valentine ya. Kidogo. Sasa kwa siku hizi unatingiza kidogo. Mtoto anasikianga mzigo imeanguka. I wish I had time niwaambie 10 importance of hugging. 10 importance ya ku 10 importance. Iko na maana yake. Unapo hug mtu. Alafu kuna 10 types of hugging. 10. Kuna hata ile hugging ya kufanya. Ii, arawa mneo. So nimesema open your chest for your daughter. Na ikiwezekana shikilia kidogo. Na ukisikia anataka kulia, ile nditosa saidia aliye, saidia aliye. Kuna kitu inatoka. Kuna kitu inareleasiwa. Kuna mzigo inashuka. Kuna kitu anasikia nimefika. Kwani hata wewe ukienda nyumbani, wale mama zetu bado wako haya mashosho. Akikusalimia alafu akuite ile jina ya Musare. Asa iwe chem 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 kwenyu. Wo moenyu chito we. Unasikianga aje? Unasikianga aje? Sasa mambo ya kusalimia msichana mkono hivi tena muache kweli. Mwanaume akifungulia kifua hivi si ataendea? Sasa yako umekunja namna imekauka, si mtu ataendea yenye inafungulia. Wamama utafungulia kifua watoto wenu. Na ukimshika uambia akimenya kidogo na unafanyia hivi kidogo, siku hizi wanajua hivi. Sasa sijafanya research ya kukuswa kuswa, sijui inamaanisha nini. Ya zamani ilikuwa na maana kwa sababu walikuwa wanafanya. Si ni kweli? Wengine sasa. Lakini ingine ya saa hii usigonge gonga waelewi, fanya hivi. Iko sawa? Nzuri nitaangalia. Nzuri niko hapa. Madam tutaangalia vile wanasalimia watoto. Na mtoto yako akikuita kusema ma, unajua zamani tuliitikanga vizuri. Kwa siku hizi ilibadilika. Mtoto alikuwa akisema ma, mama anasema yo. Yaani ila amerelax. Mtoto anasikia ako accommodated. Wa siku hizi. Mama we, we! Nini iliwaingia mnapigana ngumi? Mama we, eh! Ni shida, ni shetani. Ni stress. Mama we, sema. Nataka turudi kwa wakati yetu. Kike mama kolene mama o. Mama we. Kumbe mnajua. Na wewe vile mnaitika saa hii. Why? Mpaka hata mtoto anashindwa nimwambie ama iwaje. Hata mwingine mama we, wewe unataka nini ndio? Sasa sure. Let us give a room our children to feel at home. Tuwapee watoto wetu nafasi kwa mioyo yetu. Pea Mungu nafasi, wekea watoto yako nafasi ingine. Na nikasema kama huwezi ishi maisha ya mzee yako, ishi maisha ya watoto yako. Kama huwezi ishi yote, ishi hata maisha yako. Sema amen. Kwa hivyo open for your children. Sema amen. Na.
Itasema mama wewe. Pastor, si nimewafunza tu sana. Kwanza hii watoto hawajui vile inaitika. Wakisema mama wewe, unasema yo. Na kwanza unanyamaza kidogo ndio uanze kufuruta yo. Na unyamaza akwambie kenye alitaka. Yo! Eh! Ni